Tuangalie yasiendelee kuja kwa kasi, sababu na mvua ya Kigoma mnaijua itaisha hapa mwezi wa 6, ndo kwanza asubuhi. Huu si mwezi wa 4 tarehe 3 leo ndio asubuhi. Kwa hiyo kila maji yanapodondoka hapa kwenye ardhi yakitiririka hapa ni mengi yanakuja hapa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi ambao mko hapa, endeleeni tu kuwa wavumilivu. Subira ni kitu muhimu sana. Hili ni jambo la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe kateremsha mvua kubwa. Mvua imeweza kunyesha kwa wingi, na sisi tunaendelea kuona watu wetu tuwanusuru kwa namna moja au nyingine. Tunaendelea kuona pia miundombinu ya serikali tuinusuru, kwa sababu hapo kuna kituo cha afya hapo tunakitumia wote hapo Baptist, na maji yanapita pita maeneo fulani fulani, lakini bado kuna hiyo miundombinu nilosema ya barabara. Tuna kituo cha polisi kiko pale. Kwa tutajaribu kuona namna nzuri. Mimi naomba tu subira zenu ziendelee kuwepo, lakini kwa namna nzuri ambayo sisi tunafikiri mwisho tutapata suluhisho. Yaani nyewe mkituona hivi, kuna siku mtaona kazi inaendelea kufanyika hapa, namna ya kuweza kununua.
Mheshimiwa, tulikuwa tunaomba,
Mimi sijaja hapa kuja kupata mawazo. Mimi nimekuja mwenyewe na uchungu na watu wangu. Ni kweli hata kama watu walikosea walijenga kwenye bonde, lakini ndio wamejenga na ndio watu wangu.
samahani baba, tunaomba ombi letu wa Tanzania
Mimi siongei na wewe bwana, mimi najaribu kuambia kaka zangu kwamba hapa tunataka watu wenye maeneo yao vizuri kwa nia njema. Utulivu ni kitu muhimu sana. Uvumilivu ni kama mlivyokaa vizuri. Nimewaambia si tuko kwa ajili ya watu, na muwe mnaweka kumbukumbu, maana watu wamezoea kusema mkuu wa wilaya hatumuoni, viongozi wa serikali hatuwaoni. Mkuu wa wilaya nipo, ndo mimi hapa, na mkuu wa idara anayesimamia swala la ujenzi wa miundombinu kwenye barabara, meneja wa TARURA huyu hapa mwenyewe, meneja wa KUWASA mamlaka ya maji huyu hapa mwenyewe, kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ambaye anasimamia pia mazingira huyu hapa yupo, na timu nyingine iko mnayo humo, tuko nayo. Kwa hiyo sote kila wakati, kwa wanaonifahamu zaidi ya mara 10 nimeshakuja kwenye haya maeneo nikizunguka nikiona. Kwa hiyo yote mwisho tutafika kuona, na sisi tutawasiliana pia na viongozi wetu mawaziri, ili tuone namna nzuri ambayo tunaweza, kwa sababu mvua bado inaendelea kunyesha. Kwa hiyo ndugu zangu, mjue mlipo na mimi nipo na timu yangu. Asi ni hivyo tu, mimi nataka nizungumze na nyinyi.